Ndugu yangu, dada yangu, huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Neno linamshuhudia, neno linamnena vile ambavyo alivyokuja duniani akiwa nuru ya ulimwengu. Neno limesema ya kwamba ndani ya huyo neno, huko ndiko kulikuwa nuru ya watu. Haleluya! Na kwa yeye, kupitia yeye, ndugu yangu, dada yangu, waliomwamini walifanyika watoto wa Mungu kwa njia ya yeye. Ndugu yangu na dada yangu, ili ufanyike mtoto wa Mungu na ili uonekane ya kwamba wewe umetokana na Mungu na ndani yako kuna uungu, ndugu yangu, dada yangu, ni lazima umpokee Yesu Kristo ili ufanyike mtoto wa Mungu. Ingawa uko duniani, ingawa unatembea, ingawa uko hai, yawezekana usiwe mtoto wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Bado hujampokea Yesu Kristo kwa njia ya kumwamini. Hivyo ndivyo neno limesema ya kwamba alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Kwa sababu ya nini? Walimpinga, walimkataa, lakini wale waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu kwa sababu waliliamini jina la Mungu. Haleluya! Ili ufanyike mtoto wa Mungu, ili ufanyike mtoto wa Mungu, na ili Mungu akupe nguvu ya kufanyika mtoto wake, lazima umwamini Yesu Kristo. Lazima umwamini Yesu Kristo ili ufanyike mtoto wa Mungu. Ili ufanyike mtoto wa Mungu, lazima umwamini Yesu Kristo. Maana tumesikia kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye haikufanyika chochote. Pasipo Yesu Kristo, ndugu yangu, dada yangu, haungekuwa siku ya leo. Na ndio ungestahili umwamini ili wewe Bwana wako na Mungu wako katika maisha yako ukiwa duniani na maisha yajayo ya ufalme wa mbinguni milele na milele. Lakini ukimkataa, ndugu yangu na dada yangu, tutakuja kujua wewe baba yako ni nani, kwa maana waliokataa kumwamini Yesu Kristo awe kiongozi wao, awe Mungu wao na mfalme wao, tutakuja kujua wao ni wakina nani, kwa sababu neno limesema ya kwamba alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliomwamini aliwapa nguvu wa kufanyika watoto wake kwa njia ya kumwamini. Na ndio tuko siku ya leo katika kahawa ya ndani tukiwaambia ya kwamba ili tufanyike watoto wa Mungu ni lazima tumwamini Yesu Kristo katika ndoa zetu, ili zionekane kweli ziko na uhai, katika kazi zetu ili ziwe na uhai kila mahali, ili uhai upatikane, lazima tumwamini Yesu Kristo. Haleluya! Katika jina la Yesu Kristo. Maana ndugu yangu, tumesikia ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwako ni Yesu Kristo, na neno limesema neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno ndiye alikuwa Mungu. Huyo neno ndiye alikuwa Mungu. Hebu tuendelee kusikia 14 Yohana wa kwanza, Yohana mstari wa kwanza 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo ni Yesu Kristo alikokuja duniani. Ni neno lilitoka juu mbinguni likaja likavalia mwili kama wa mwanadamu ili atuokoe na ili apate damu ya kumwagika ili uokolewe wewe na ili mimi niokolewe. Hiyo ndiyo kusudi ambalo ilifanya neno atoke mbinguni aje duniani apitie tumbo ya mwanamke, na ili tupate ukombozi, ili laana tuliyokuwa naye, ili shida tuliyokuwa naye, magonjwa yaliyokuwa juu yetu aiondoe pale msalabani kwa kumwagika damu. Na ndiye alikuja duniani akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee aliyetoka kwa Baba. Huyo ni Yesu Kristo. Yeye ndiye ambaye alitoka juu mbinguni akiwa neno akavalia mwili ili tuokolewe, na yeye ndiye aliyekuwa kipatanisho ili tumrudie Mungu tangu Mwanzo mwanadamu alipomwasi Mungu pale shamba la Edeni, kukaa na uadui wa Mungu na mwanadamu, lakini Yesu Kristo alikuwa amekuja ili awe kipatanisho chetu na Mungu wetu, na ili tufanyike watoto wa Mungu tena kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Na ndiyo jioni ya leo, kijana, mzee, mama, msichana, tumekuja kukuambia pasipo kumwamini Yesu Kristo haujafanyika kuwa mtoto wa Mungu.